Hello guys, I hope you're doing well. It's been a long time since the last day I did a video, and I've really been wanting to do this video for a long time, and today I thought it's the right time for me to talk about it. This thing has really been disturbing me for a very, very long time. I want us to talk about respect. Watu husema, Waswahili husema or wahenga walinena kwamba heshima si utumwa. But for us, like for the modern society, they normally say that respect is two-way. You respect me, I respect you. And if you could ask me, I could say that we're doing it the wrong way. Like, it really pisses me off to see mtoto mdogo ameketi wakati mkubwa wake amesimama. I really don't know whether it's because I was raised in a community whereby it doesn't matter amekwata na miezi miwili ama mitatu, but you really couldn't sit wakati mkubwa wako amesimama. Like, mkubwa wako atakutuma, like, "Go bring me some water," and you could go get that water for that person because ni mkubwa wako. Like, the respect was there. In the African society, respect has been there, but for us tumekuwa tunaivunja. Utaweza patana kwa barabara na mtoto mdogo and then hataki kukupisha barabara. Why? That kid really thinks that pia wewe unafaa umpishe ndo yeye akupishe. Hiyo design ya respect is two way. You respect me, I respect you. And kuna venye naona sisi wazazi tumekuwa tunachangia hiyo kitu, and it's really really not a good thing. Jaribu waje hizi kwa hizi maofisi zenye wasee wako wengi na wana queue. You'll find a mom there sitting next to the baby. The mom is seated and the baby is seated. Na mtu mzima, like mtu mzee mwenye hana umri, akijaribu kuinua the kid so that he or she can sit on that seat, the mother will be like, "No, my kid has been here since in the morning. Huwezi muinua. You keep standing, my kid will get seated because she has been here before you." And you know this is not good because we are not raising our kids with the respect that we should show them. Like, we are supposed to show them that it doesn't matter whether I'm here ama siko, but you are supposed to give your elder some respect. Usiketi kama mama mjamzito amesimama. Don't just remain seated when you see and hold papa ama and hold mommy, grandma is standing. Uko tu sawa. Like, you'll be very much okay you sitting on a chair, and then this woman will struggle atafute mahali aketi chini kwa sakafu because they can't keep on standing. But you yourself, you are seated. Na haushtuki hata kidogo. Like, you are very comfortable about it. How feel you are feeling nothing but day about whatever you're doing. So me, this is what I can tell you guys. Like, I feel we are supposed to show our kids the way. We are supposed to show them, don't do this because miaka ijayo, this thing will happen to you. Like, you see now, wakati unaambia mtoto wako usisimame, just keep on sitting, keep on sitting because it's your seat. Baby, this is your seat. You was here before this woman, just keep on sitting. Huyu mtoto wakati atazeeka afikishe akwe na miaka ya huyu mama, yeye atafeel aje mtoto mwingine akimwambia, like as kid age yake akikosa kumwinukia kiti ambapo anataka kuketi? You see, it's not a good show at all. Like, it's not a good thing at all, at all, at all. This is what me I'll just say. Like, hatufai tufanye kitu kama hiyo. Tunafaa tuonyeshe watoto, mtu mzima kufanyia kitu umependa hujapenda, show some gratitude. Like, just don't be pissed off like dakika moja mbili, no, me sijapenda, no. I know that wanafaa ndio mtu aongee, lakini not in that manner. You know the kids of nowadays, they are so rude. They are not differentiating their age mates na watu wakubwa wao. Like, utapata na mtoto eti mdogo anaambia mtu mkubwa eti kama mimi, like, ni aje si usonge. You know, it's very rude, but it's very rude. I really hate that. I don't know whether it's because I've been raised in a different community where but you are supposed to show respect. Like, cha lazima ni lazima tu your respect uonyeshe. And I think that thing has really been affecting me here in town. Like, najipata niko tu mahali, I just can't sit by there kama mtu mkubwa amesimama. I just can't. Niwe nakujua sikujui, I can't.
Na siwezi pia nikaketi mtu mwenye ana mimba kama amesimama. I still can't do that. And I feel we are not, I'm not saying that chenye mimi nafanya is the right, but I feel like we are supposed to have some respect. We are supposed to show some respect because we need to be respected too. We need at certain point mtu atuonyeshe tu hiyo respect. Sometimes ujue huyu mtu kwenye ametoka amepitia mangapi. You really don't know chenye huyu mtu amekuwa na go through. You don't know kama kwenye ametoka he or she has been receiving disrespect all time. But then kidogo ujaribu kumwonyesha respect, ata smile, atasikia poa, na hiyo pengine kusema, "Oh my God," kwa roho tu yake, "Oh my God, kumbe kuna mtu anaweza akaniheshimu." Kwa hiyo roho yake tu, imagine utapata tu baraka. Guys, tulee watoto wetu na heshima. Let's show them how to respect other people. Tuachane na hii mambo ya "Respect me, I respect you." No, don't do that. Kaa ukijua kwamba heshima si utumwa. Kutana na msee akwambie ng'ombe hii nyang'awi, usiregeshe na matusi. Don't even say thank you. You know, sometimes saying thank you, it sounds so much sarcastic. Just keep quiet. Nyamaza, usibishane na mtu. Have some respect. Tufunze watoto wetu wana heshima. And kama kila kitu tutaonyesha hivyo, everything will be so good. Like, we'll be living in a society that we have been all dreaming about. Like, for me, I could be so proud of seeing my kid growing in a society yenye iko na heshima tu. You see, yenye tu iko na heshima, huku kuna heshima, huku kuna heshima. But see society is kama sahi, but they it's boring. I really don't like it, and I think it's bad for our kids. Let's try and change, because I feel us as parents ndo tunaonyesha hawa watoto, ndo tunawafanya wakuwe more disrespectful, because the kid will do something and the kid will be like, "I'm gonna go and tell my papa, I'm going to tell my mama," and hakuna kitu mtu utamfanyia. Stop it. Heshima sio utumwa. Don't show me respect because you demand respect from me. Show me respect because that's how you are. Show me respect because hivyo ndivyo wewe mwenyewe ulivyo.